Polisi nchini Kenya imempeleka mahakamani mwanaume aliyetoroka jela ambaye anazungumziwa zaidi kufuatia tuhuma za kumuua rafiki wake wa kike Marekani. Changamoto za wakabili vijana wa Msumbiji kuingia katika soko la ajira. Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Si mwingine studioni, naitwa Mary Mgawe. Karibu tuwe sote kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, ikiwa leo ni siku ya wapendanao. Mkurugenzi wa ofisi ya waendesha mashtaka nchini Kenya wanaomba mahakama kumshikilia rumande mtoro Kevin Kangethe katika jela huko Nairobi, wakisubiri utaratibu wa kurudishwa Marekani. Mtoro huyo alikamatwa tena na polisi jana Jumanne baada ya kutoroka kutoka kizuizi cha polisi. Anatuhumiwa kumuua mpenzi wake mjini Boston kabla ya kukimbia. Kangethe alizuiliwa akisubiri kurejeshwa nchini Marekani kutokana na kifo cha Margaret Mbitu ambaye mwili wake ulipatikana katika maegesho ya magari ya uwanja wa ndege wa Boston, Marekani mwaka jana, lakini akatoroka kutoka kituo cha polisi wiki iliyopita. Mwendesha mkuu wa mashtaka Vincent Munda amehimiza mahakama kuimarisha kuhakikisha Kangethe anashikiliwa katika jela ya Industrial Area Remand, akisema kwamba hatonyimwa haki zake za kuonana na wakili wake akiwa rumande. Kangethe alikuwa amejificha katika nyumba ya ndugu yake kwenye kitongoji cha Nairobi ambapo polisi walimkuta Jumanne jioni baada ya kusakwa kwa siku nzima nchini humo. Polisi wameeleza tukio la kutoroka kwake ni la kutia aibu. Na katika mfululizo wa makala zetu za ukosefu wa ajira kwa vijana, hivi leo tunaelekea Msumbiji ambapo vijana wanalenga kuendelea na masomo rasmi na kupata kazi, lakini wanasema kuingia katika soko la kitaaluma kumezidi kuwa na changamoto. Fursa ni chache na matarajio ya mwajiri ni makubwa. Amaris Gule alizungumza na baadhi ya waliotafuta kazi kutoka Maputo, Msumbiji, na Ubabi anasimulia.
Meu nome é Amanda Beatriz Ngome, tenho 20.
Jina langu ni Amanda. Nina umri wa miaka 25. Mimi ni mtayarishaji wa maudhui ya kidijitali na msimamizi wa duka hili. Nina shahada ya kwanza katika hisabati, lakini ninapata shida kupata kazi inayolingana na mafunzo yangu. Nafasi za kazi zinatumwa kwenye vikundi vya WhatsApp na kwenye mitandao ya kijamii kila siku. Nimetuma maombi kadhaa, nimepokea simu moja tu, lakini kwa bahati mbaya sikufanikiwa kupata fursa hiyo.
Depois não apanha trabalho, depois do estágio você sai mesmo.
Um dos maiores desafios que eu
Moja ya changamoto kubwa ninazoweza kubaini ni kupata uwiano kati ya yale ambayo makampuni yanaomba na yale ambayo vijana wanapaswa kutoa. Makampuni mengi yana mahitaji ya nafasi za kazi, lakini vijana wengi hawajajiandaa vya kutosha. Kwa mfano, mara nyingi wanadai uzoefu wa miaka 5 kutoka kwa wahitimu wa hivi majuzi ambao hawana historia ya kazi ya kitaaluma.
AIESEC é a maior organização de desenvolvimento de liderança juvenis Possibilitamos que jovens universitários tenham uma experiência profissional
AIESEC ni jukwaa la kimataifa la wanafunzi wanaochipukia ambalo linasaidia ukuzaji wa ujuzi wa uongozi. Tunaweka vijana katika mawasiliano na makampuni mbalimbali ndani na nje ya nchi ili kuunda mawasiliano ili waweze kuendeleza uzoefu wa kitaaluma ambao soko linadai.
e, através dessa experiência, nós com que eles desenvolvam habilidades profissionais, habilidades de liderança, assim como outras habilidades que são cruciais no mercado de trabalho.
Naam, na tukielekea katika taarifa nyingine, mchakato mgumu wa kuhamisha vifaru 21 walioko katika hatari ya kutoweka ulichukua wiki 3 mwanzoni mwa mwaka. Shirika la huduma ya wanyamapori nchini Kenya kwa ushirikiano na mashirika kadhaa ya kibinafsi wamekuwa wakifanya kazi kwa miaka mingi ili kuhakikisha usalama wa viumbe hao. Maeneo ya hifadhi ya vifaru weusi nchini yalikuwa yameanza kukosa nafasi na hii inasababisha uhamishaji huu wa hivi karibuni. Vifaru walihamishwa kutoka mbuga ya taifa ya Nairobi Ol Pejeta na Lewa hadi Loisaba ambako walikuwa hawapo kwa miaka 50. Taarifa ya vyombo vya habari zinasema kwamba vifaru weusi nusura watoweke kabisa nchini Kenya katika miaka 1980 baada ya idadi yao kupungua kutoka 20,000 hadi wanyama 300 pekee kwa sababu ya ujangili ulioshindwa kudhibitiwa. Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Ikulu ya Kremlin leo imeomba juu ya uwezekano wa kubadilishana wafungwa na Marekani kufanyika kwa njia ya faragha, ikimaanisha kuwa haitatoa maelezo kuhusu jinsi mashauriano yanavyoendelea.
Marekani inataka kuachiliwa kwa mwanajeshi wa zamani wa majini Paul Whelan na mwandishi Evan Gershkovich, wote wanaoshikiliwa katika jela ya Russia kwa madai ya kufanya ujasusi, jambo ambalo wamekanusha. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alisema Jumanne kuwa alizungumza na Whelan kwa njia ya simu katika tukio la nadra kufanyika. Alipoulizwa kama mabadilishano hayo tayari yamepangwa, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema, nataka kurudia maneno ya Rais Vladimir Putin katika mahojiano yake ya hivi karibuni kwamba jambo hili linapenda ukimya na litatatuliwa kwa faragha. Putin alijibu katika mahojiano na mwandishi wa habari wa Marekani Tucker Carlson wiki iliyopita kwamba kwa kubadilishana na Gershkovich, Moscow inataka Ujerumani kumwachilia Vadim Krasikov ambaye alikutwa na hatia ya mauaji ya mwaka 2019 ya mpinzani wa Chechen huko Berlin. Katika taarifa nyingine, polisi wa kutuliza ghasia nchini India wamefyatua gesi ya machozi hivi leo kwa wakulima waliokuwa kwenye matrekta waliotaka kuvunja vizuizi vya barabarani na kuandamana kuelekea mji mkuu kudai bei ya uhakika ya mazao. Wakulima wiki hii walianzisha maandamano walioyaita Tembea hadi Delhi, kama vile mwaka 2021 walipovuka vizuizi na kuingia New Delhi katika siku ya Jamhuri wakati wa maandamano yaliyoendelea kwa mwaka mzima. Lakini wakati huu mamia ya matrekta yamezuiwa na vizuizi vya kutisha vya vitalu vya zege na nyaya. Wakulima hao wanadai sheria itakayowezesha kupanga bei ya chini ya mazao yao pamoja na masharti mengine ikiwa ni pamoja na kukataliwa mikopo. Gesi ya machozi ilifyatuliwa huko Shambul, takriban kilomita 200 kaskazini mwa mji mkuu, kwenye mpaka wa majimbo ya Punjab na Haryana, ambako kundi kubwa la wakulima limezuiwa. Mwandishi wa habari wa AFP aliyoko katika eneo la tukio ameeleza. Na tukigeukia taarifa nyingine ni kwamba shirika moja lisilo la faida nchini Nigeria lina mpango wa kuhifadhi historia ya nchi hiyo kwa njia ya kidijitali. Linafanya hivyo kwa kupakia nakala za zamani za magazeti ya 1960, mwaka ambao Nigeria ilipata uhuru hadi leo. Taarifa ya Timothy Obiezu kutoka Lagos inasimuliwa hapa na BMJ Muridhi.
Ukurasa kwa ukurasa, magazeti ya zamani ya Nigeria yanachanganuliwa na kupakiwa kwenye sava. Ni sehemu ya mradi ulioanzishwa na mwanahabari wa zamani wa Nigeria Fuad Lawal. Anasema wazo hilo lilimjia alipokuwa akifanya kazi katika chumba cha habari miaka mingi iliyopita.
When you want to find answers and like build context for your stories, it's hard to find archival stuff.
Nina hakika utajitahidi kupata picha za kumbukumbu kuhusu Nigeria. Kwa upande wetu ni vigumu hata kupata habari ya msingi.
I'm very sure you struggle to find archival details about Nigeria.
Swali ni je, itakuwaje ikiwa tutajaribu kufanya historia hii yote ipatikane?
In our case, it's hard to find like even like just the basic information.
Lakini sio tu kufikia watu. Lawal anataka pia kutumia data hizi zote ili kuhakikisha kwamba hadithi za Kiafrika ni sehemu ya maarifa ya akili mnemba, yani AI.
We are at the dawn of a new by way of AI.
Tuko katika mwanzo wa enzi mpya ya habari kwa njia ya akili mnemba.
And when you use these tools, this AI intelligence, one of the things you quickly learn is that African information is grossly underrepresented, right?
Na unapotumia zana hizi za artificial intelligence, moja ya mambo ambayo unajifunza haraka ni kwamba habari za Kiafrika haziwakilishwi vya kutosha.
You barely write about anything in the context of Nigeria.
Hakuna habari za kutosha katika muktadha wa Nigeria.
Mradi huu unakusudia kubadili hali hiyo. Sava kwa sasa ina zaidi ya kurasa 60,000 za kile ambacho kinaweza kuwa kumbukumbu ya kwanza ya magazeti ya kidijitali nchini Nigeria. Matukio ya kihistoria katika miongo sita ikijumuisha mapinduzi ya kijeshi, vita vya wenyewe kwa wenyewe na chaguzi muhimu yamelengwa hadi sasa. Mradi huu umekusanya michango ya dola 40,000 na unasimamiwa na watu wanaojitolea kama Boyega Taiwo.
I joined archiving in April last year, almost a year now.
Nilijiunga na archive.ng Aprili mwaka jana, kwa hiyo ni karibu mwaka mmoja sasa.
We come here every day, we scan, we catalog, we log on our notions, just to track progress and uploading on AWS.
Tunakuja hapa kila siku, tunachanganua, tunaorodhesha, tunaingia kwenye dhana yetu ili tu kufuatilia maendeleo ya kupakia kwenye seva ya AWS.
Coming here every day, flipping through pages, it just helps.
Tukija hapa kila siku kupitia kurasa hizi tunasaidia kupata maarifa.
It does something. It helps, I think, knowledge, right?
Kuna mambo mengi ambayo tumejifunza.
Mara kila kitu kitakapokuwa mtandaoni, Lawal anasema zana zinazoendeshwa na AI kama vile programu za kutafsiri lugha, vikagua sarufi za programu ya kutambua usemi zitapata taarifa kuhusu Nigeria ambazo hazikuwahi kuwekwa mitandaoni hapo awali.
But we believe that by digitizing all those newspapers, we're basically taking like dark data, that's data that is inaccessible, And when digitizing in 19 months,
Tunaamini kwamba kwa kuweka magazeti haya ya zamani kwenye mfumo wa kidijitali, Kimsingi tunachukua data isiyoweza kupatikana kwa kawaida na tunaiweka kwenye mfumo wa kidijitali ili ipatikane kwa wingi.
Septemba mwaka jana, shirika hilo lisilo la faida lilizindua mradi wa ukusanyaji wa kwanza wa nyaraka na kwa sasa linajaribu kuchangisha dola 100,000 pesa za Marekani ili kuimarisha mradi huo. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Naam, na tukitoka katika taarifa hiyo tuelekee chumba chetu cha habari kupata mengineo yanayoendelea huko, na mpisha mwenzangu Uba kuendelea. Kwako Uba.
Naam, asante sana Maria. Jamaa za mateka wa Israel wanaoshikiliwa na Hamas huko Gaza tangu mashambulizi ya Oktoba 7 wameondoka Israel leo Jumatano hadi The Hague kuwasilisha mashtaka wakitaka mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC kuchunguza uhalifu wa Hamas.
Anasema wazo hilo
Ujumbe huo unaojumuisha jamaa 100 wa watu waliotekwa huko Gaza utawasili baadaye Brussels ili kuongeza juhudi za jamaa za wahasiriwa wa Israel na manusura wa shambulio la Hamas Oktoba 7 ili kumfanya mwendesha mashtaka mahakama ya kimataifa ya uhalifu kuchunguza uhalifu wa Hamas kama sehemu ya uchunguzi wake kuhusu shambulio hilo na majibu ya Israel huko Gaza. Mashtaka hayo yanalenga kutoa taarifa kwa upande wa mashtaka na ni sehemu ya msukumo mpana wa kutaka ICC kuchukua hatua dhidi ya viongozi wa Hamas. Mwendesha mashtaka Karim Khan aliambia Reuters mapema wiki hii kwamba hatazungumzia uchunguzi unaoendelea, lakini anasisitiza kuwa mahakama ina mamlaka juu ya matukio ya Oktoba 7 na wao ni sehemu ya uchunguzi. Mashtaka ya familia za mateka wa Israel katika ICC ni tofauti na kesi ya mauaji ya kimbari iliyoanzishwa dhidi ya Israel katika mahakama ya kimataifa au ya haki au mahakama ya dunia na pia yenye makao yake makuu mjini The Hague. Vikosi vya Ukraine viliharibu meli kubwa ya jeshi la wanamaji la Urusi la Tsezar Kunikov iliyokuwa ikitua kwenye peninsula inayokaliwa na Crimea katika Bahari Nyeusi leo Jumatano, kwa ujibu wa jeshi la Kiev. Chanzo cha habari cha Ukraine kilichapisha video kadhaa zinazoonyesha moshi ukitanda baharini karibu na pwani ya kusini ya Crimea pamoja na helikopta zinazoruka juu ya bahari. Hata hivyo, ikulu ya Kremlin ilikataa kutoa maoni yake kuhusu taarifa ya jeshi la Ukraine. Shirika la kijasusi la kijeshi la Ukraine limesema meli ya kivita ya Russia imeshambuliwa kwa ndege zisizo na rubani. Ukraine imetumia ndege zisizo na rubani na jeshi la wanamaji zilizojaa vilipuzi kushambulia meli za kivita za Russia ili kujaribu kuzitoa katika maeneo ya magharibi ya Bahari Nyeusi na hivyo kufanya iwezekane kufungua ukanda wa meli kwenye njia kuu ya jadi ya usafirishaji. Mnamo Disemba, makombora ya cruise ya Ukraine yalipiga meli nyingine kubwa ya kivita ya Russia iliyotua huko Crimea. Shughuli ya kuhesabu kura inaendelea baada ya raia wa Indonesia kumaliza kumpigia kura na kumchagua rais mpya. Matokeo ya mapema na yasiyo rasmi yalitarajiwa ndani ya siku hiyo na vituo vya kuhesabu kura haraka vilivyoidhinishwa na tume ya uchaguzi mkuu. Matokeo rasmi ya mwisho yanatarajiwa baada ya mwezi mmoja. Mipangilio ya kura katika visiwa 17 vya taifa hilo la kitropiki vinavyokaliwa na watu milioni 270 ilikuwa ya kutisha, kwani masanduku ya kupigia kura na kura zilisafirishwa kwa boti, pikipiki, farasi na kwa miguu katika baadhi ya maeneo ya mbali zaidi. Waziri wa Ulinzi Prabowo Subianto, ambaye ni mmoja wa wagombea, alikuwa mgombea pekee aliyekuwa na uhusiano na enzi ya Suharto. Alikuwa kamanda wa kikosi maalum wakati huo na amekuwa akishutumiwa kwa ukatili wa haki za kibinadamu, jambo ambalo alikanusha vikali. Ikulu ya Kremlin ilikanusha ripoti ya Reuters kwamba rais wa Russia Vladimir Putin alipendekeza kusitishwa kwa mapigano nchini Ukraine kupitia Marekani. Alipoulizwa ikiwa ripoti ya Reuters kwamba Russia ilitoa mapendekezo ya amani ni kweli, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema si kweli. Rais wa Russia Vladimir Putin alituma ujumbe kwa Washington mnamo mwaka 2023 hadharani na kwa faragha kupitia waamuzi pamoja na washirika wa Arabu wa Moscow katika Mashariki ya Kati kwamba
Yuko tayari kufikiria kusitisha mapigano nchini Ukraine, duru za Russia ziliambia Reuters. Wapatanishi walikutana nchini Uturuki mwishoni mwa mwaka 2023, na kulingana na vyanzo vitatu vya Russia na mshauri wa usalama wa kitaifa wa White House Jake Sullivan alimpigia simu mshauri wa sera za kigeni wa Putin mnamo Januari. Ni hayo tu Maria, narudisha kwako kwa taarifa zaidi.
Shukrani Uba.
Karibu.
Nchini Tanzania imezuka hoja ya viongozi wa vyama vya siasa kufanya ziara maeneo mbalimbali nchini na kutoa amri za kiutendaji kwa maafisa wa serikali, ukosoaji na kujaribu kutatua matatizo ya wananchi katika mikutano ya hadhara kwa mara moja. Hili limezua mjadala ambapo wengine wanahoji kisheria kama viongozi wa vyama kama vile katibu mwenezi wa CCM Paul Makonda ambaye amekuwa akifanya baadhi ya mambo kama haya katika siku za karibuni. Katika kipindi cha Duniani Leo tumepata nafasi ya kuwa na mkurugenzi mtendaji wa shirika la kutetea haki za binadamu nchini Tanzania ambaye pia ni wakili Anna Henga kuangalia haya kisheria kwa njia ya Skype. Ana, karibu sana na niende moja kwa moja katika swali letu. Kisheria, katibu mwenezi ama viongozi wa vyama vya siasa wanayo mamlaka ya kuambatana na msururu wa wafanyakazi wa serikali katika ziara zao?
Sheria sio sahihi kwa sababu wewe ni mmoja wa moja kwa hiyo kiongozi wa chama mmoja wa serikali, kwa sababu kwanza unatumia fedha za wananchi, unatumia gharama za serikali, yale magari yanatumia mafuta na kadhalika. Lakini pia kwa sheria za Tanzania nafasi hiyo ya msemaji wa chama na nini haiko kwenye sheria za nchi, iko kwenye katiba za vyama husika, iko kwenye katiba za vyama husika. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinaihusu serikali kwa ujumla. Kwa hivyo mtu kama ana msafara wake wa chama anatakiwa chama ndio kigharamie, na kama ni misururu iwe ya chama, sio ya serikali.
Imeonekana nchini Tanzania matatizo yanayowakabili wananchi ni mengi na ni kutokana na mambo ambayo yanawakabili wananchi, na viongozi hawa wanapokuwa kwenye ziara hizi wanakuwa wanatamani kuyatatua yale matatizo pale pale. Je, hii likoje?
Matatizo ni mengi hasa kwenye mfumo wa haki kwa sababu mengi, kwa mfano yaliyoibuliwa kwenye ziara ambayo inaendelea sasa hivi kwa sababu ya msiba uliotokea wa kitaifa, lakini matatizo yaliyoibuliwa ni masuala ya haki, ufikiaji wa haki, masuala ya ucheleweshaji wa kesi, masuala ya malalamiko dhidi ya mahakama, masuala ya watu wamegombana. Kwa hiyo hiyo inatuonyesha kwamba kuna changamoto katika mfumo wa utoaji haki nchini Tanzania. Kuna changamoto.
Ni sawa kwa kiongozi huyo wa chama ni sawa kwa kiongozi huyo wa chama kutoa amri kwa waziri ili kuweza kutatua haya anapokuwa ziarani?
Sio sahihi kabisa, kwa sababu hana mamlaka kwa yule kiongozi, kwa sababu mifumo yetu iko matatu au kuna vyombo vitatu, kuna bunge, kuna mahakama, kuna serikali, na lakini chama kinakuwa nje ya ile mihimili mitatu. Kwa hiyo ni makosa kabisa kiongozi ambaye ni wa chama kuweza kuamuru kutoa amri, kwa sababu hayuko katika ile mfumo. Itakiwa kama kuna changamoto labda ni waziri husika kwenye serikali, na kama mahakamani basi hakimu, kama liko bungeni basi ni mbunge. Kwa hiyo yule anakuwa anaingia kwa pembeni, kitu ambacho sio sahihi. Lakini labda niseme kwa nini imekuwa hivyo kihistoria, ni kwa sababu kwetu historia chama tawala kimekuwa kikishika hatamu kwa muda mrefu. Huwezi kuwa waziri, lazima uwe kwenye bunge, labda kwenye kiti cha tawala. Huwezi kuwa na cheo fulani mpaka uwe kwenye nafasi ya hicho. Kwa hiyo kushika hatamu maana yake kama ni waziri anahisi msemaji, kwa sababu anaongea labda na rais au anaongea na nani, kama ana nguvu juu yake, lakini ni kitu ambacho sio sahihi kisheria, haitaki.
Watu pia wamekuwa wakihoji kuhusu gharama zinazotumika na ulinzi unaotolewa kwa viongozi wa chama kama ni sahihi. Gharama hizi ni za chama au ni serikali? Tufafanulie hili kisheria.
Sina uhakika kama ni gharama za chama. Tuliona misururu na magari ya serikali, kwa mfano ajali iliyotokea, tunaona kuna gari la serikali liko pale. Kwa hiyo inawezekana watasema labda chama kimegharamia, sina uhakika, lakini kama Kama ni serikali imegharamika kwenye huo msafara, ni kosa kubwa sana na ni uvunjwaji mkubwa sana wa haki pamoja na kodi za Watanzania.
Turudi katika jambo ambalo limezua mjadala hasa katika mitandao ya kijamii na pengine katika taarifa nyingine pia, kwa katibu mwenezi wa CCM Paul Makonda kusema kwamba watu wanapokuwa na matatizo wasikimbilie katika mahakama kwa sababu kule kunaonekana kuna rushwa. Je, hili nalo likoje?
Kwa mujibu wa katiba yetu inaeleza kwamba chombo cha ufikiwaji wa haki ni mahakama. Kwa mtu akishagombana na mwenzake au akigombana na serikali, akagombana na mtu yoyote, mahakamani ndio kitu cha mwisho. Kwa hiyo pia haikuwa sahihi sana kusema kwamba kwa sababu kuna rushwa. Basi kama kuna rushwa, hiyo rushwa ishughulikiwe, hiyo rushwa ishughulikiwe ili watu waweze kupata haki yao. Lakini katiba inaposimama ni kwamba mahakama ndio chombo cha mwisho cha kufikia haki. Sio vyombo vingine vyovyote vile.
Shukrani sana Ana, nikushukuru sana kuwa nasi katika matangazo yetu ya Duniani Leo. Hadi wakati mwingine.
Asante sana.
Naam, na katika makala yetu ya teknolojia hivi leo, kijana mmoja kutoka maeneo ya vijijini nchini Malawi ambaye hakumaliza masomo yake ya shule ya sekondari ameleta umeme kwa jamii yake kwa kutumia kile anachosema ni jenereta inayotumia hewa kama mbadala wa mafuta au betri. Wataalamu hata hivyo wana maswali kuhusu jinsi mfumo huu unavyofanya kazi, lakini serikali ya nchi hiyo imeahidi kutoa ufadhili kwa mbunifu huyo chipukizi. Lamek Masina anaripoti kutoka wilaya ya Dowa, Malawi, na BMJ Muridhi anasimulia katika makala hii ya teknolojia.
Ubunifu wa mvumbuzi Ernest Andrew unalenga kwa kiasi kikubwa kuokoa pesa ambazo wanakijiji hutumia kununua tochi na betri za kutumia katika nyumba zao.
Baada ya kugundua kuwa tunakabiliwa na matatizo mengi kwa kukosa kutumia umeme, nilipata wazo la kujaribu kuzalisha umeme. Sasa tupo hapa.
Kijana huyo mwenye umri wa miaka 18 aliyeacha shule ya upili anasema jenereta yake hutoa volti 1000 za umeme. Sasa ameunganisha nyumba 9 kutoka kwa transfoma aliyojitengenezea.
Magetsi awo ndi ampweya.
Mfumo huu unazalisha umeme kwa kutumia hewa. Kutoa mwangaza, mimi hutumia umeme uliohifadhiwa kwenye chupa. Najaribu kutumia nguvu za sumaku ili kubaini ni kiasi gani cha umeme ninachoweza kutoa. Baada ya hapo, ninazalisha umeme kulingana na idadi ya nyumba ninazotaka kuzisambazia umeme.
Lakini wataalamu wanalalamika kuhusu kushindwa kwa Andrew kueleza jinsi anavyotumia hewa kuzalisha umeme, baadhi wakisema kwamba huenda anaficha uvumbuzi huo kimakusudi ili kuzuia wengine kuuiga. Ali Katumba ni mhandisi wa umeme.
What type of air is he using?
Hatujui anatumia hewa ya aina gani. Hewa inafanya nini kuzalisha umeme? Hatujui na hasemi. Je, anaingizaje hewa kwenye mfumo wake wa kuzalisha umeme? Hatujui na wala haelezi. Kwa hivyo tunawezaje kutathmini ubunifu wake? Tunawezaje kusaidia kama wahandisi?
How can we assist as engineers?
Katumba anasema ikithibitishwa kuwa ni kweli, ubunifu wa Andrew ungekadiriwa kuwa wa ajabu zaidi duniani. Andrew amewashawishi majirani ambao awali walikuwa na shaka. Mary Firi ni miongoni mwa wanaonufaika na umeme huo wa bure.
Nilikuwa miongoni mwa waliokuwa wakitilia shaka uwezo wake wa kuzalisha umeme ambao tunaweza kuutumia majumbani mwetu, lakini nilipoona kwamba ameweza kuunganisha nyumba ya wazazi wake, ndipo nilimwomba asambaze kwa nyumba yangu pia. Sasa maisha ni rahisi.
Wanakijiji pia hutumia umeme huo wa bure kuchaji simu zao na kuunganisha mashine za kunyolea za umeme. Mamake Andrew anasema aliacha shule mwaka 2018 kwa sababu ya ukosefu wa karo. Waziri wa nishati Ibrahim Matola hivi karibuni alieleza kufurahishwa kwake na uvumbuzi huo.
Such innovations can make us achieve.
Ubunifu huo unaweza kutuwezesha kufikia hatua ya upatikanaji wa umeme, lakini sio tu ufikiaji, uwezo wa kumudu na pia uendelevu.
Mamlaka za wilaya ya Dowa zimetoa mafunzo, nyaya na umeme, vazi la kujikinga na kifaa cha kupimia voltage ya umeme. Serikali ya Malawi imepanga kundi la wataalamu kutathmini kwa kina uvumbuzi huo kwa madhumuni ya kutambua maeneo ya kusaidia. Wakati huo huo, Andrew anaendelea na juhudi zake za kutaka kusambaza umeme kwa kijiji kizima na kutimiza ombi la serikali la kusambaza umeme kwa shule ya msingi ya umma iliyo karibu. Kutoka meza ya sayansi na teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika.
Kilimo cha mpunga nchini Uganda ni mojawapo ya sekta inayoshamiri na kuchangia katika usalama wa chakula. Wakulima wengi nchini humo wanafanya kilimo cha mpunga katika vinamasi ambavyo ni tishio kwa mifumo ya mazingira. Wataalamu nchini humo wanataka wakulima kufuata mbinu bora za kilimo zinazothibiti tabia nchi, kama vile kutumia mbolea za kiasili na kukumbatia kilimo cha mpunga katika nchi kavu. Tuangalie taarifa hii.
Wilaya ya Butaleja iko mashariki mwa Uganda, takriban kilomita 226 kutoka mji mkuu wa Kampala. Kilimo cha mpunga hapa kimekuwa shughuli kuu ya kiuchumi kwa miaka mingi. Wakulima wengi hapa wanaendesha kilimo chao katika vinamasi. Huyu ni Charles Opendi, aliondoka maeneo ya vinamasi baada ya kufurushwa na serikali na amekuwa akifanya kilimo cha mpunga katika nchi kavu baada ya kupata masomo na ujuzi kwa wataalam jinsi ya kuendeleza kilimo hicho katika nchi kavu.
Wakati nilianza nini kulima upland, hiyo ilikuwa miaka 2006, na variety hiyo ilikuwa Nerika 4, Nerika 1 na Nerika 10. Hiyo Vice President Gilbert Bukenya ndiye alileta mbegu hiyo.
Kutokana na athari zake za mabadiliko ya hali ya hewa, kilimo cha mpunga huchangia 10% ya uzalishaji wa gesi chafu duniani, uvamizi na uharibifu wa vinamasi na kuchangia pakubwa katika athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mradi wa kupunguza, kutumia tena na kuchakata wa shirika la kibinafsi la Kilimo Trust unalenga kuwapa wakulima wa mpunga mbinu bora za kilimo ili kuzalisha mazao mengi ya mpunga na kuhifadhi mazingira.
Kwa mfano, kwa program yenye tunaita R4ICSA, Kilimo Trust naye pia inajaribu kuleta zile mbinu za kisasa, ndiposa wakulima wakijaribu kuzitumia, hali ya anga inaweza kurudi kwa hali yake ya kawaida na bila kuharibika. Kuna ile hali ya kupanda kwa mstari. Tunaelezea wakulima kuwa kupanda kwa mstari ni kitu muhimu sana, ndiposa ajue kutumia mbegu kiasi cha haja instead ya kufanya ile kitu tunaita broadcasting.
Uganda ni mojawapo ya nchi zinazozalisha mpunga kwa uchache zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki kwa takriban tani 300,000 kila mwaka, ambazo ni takriban dola 104 za Marekani, huku matumizi kwa kila mtu yakiwa kilo 8 na kuacha nakisi ya tani 600,000.
Demand iliyopo sasa kwa mwaka ni 650,000 za tani za kuzalisha mpunga. Na hiyo gap ni nyingi sana, na tunaweza kuisatisfy through imports. Na kwa hiyo tunatumia hela nyingi sana, dola zinatumika nyingi sana kununua huu mpunga kutoka kwa wale wenzetu wa China na nchi nyingine kama Tanzania wanaozalisha kwa wingi zaidi.
Wataalamu wanasema serikali inapaswa kuhimiza wakulima wa mpunga kutumia mbinu bora za ukulima wa teknolojia wa mpunga ambazo zinathibiti tabia nchi badala ya kuwaondoa katika vinamasi na kusababisha ukosefu wa chakula nchini. Beka Nasoma ni mkulima anayetumia mbegu mpya za mpunga na anaelezea mafanikio yake.
Komboka inaweza to not be so welcoming to the birds because of its structure. The rice iko ndani ya crop. Kama hizi birds zinakuja haziwezi kukula hii mchele. So Komboka na recommend kama inafanyisha maji kidogo, iko high yielding, tena iko also early maturing. Kwa sababu hii Komboka up to 110 days, 100 to 110 days una harvest.
Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni kwa mara kadhaa ametoa agizo kwa wakulima wa mpunga kuondoka katika vinamasi, lakini hajafanikiwa kwa sababu serikali haijatoa suluhu mbadala kwa wakulima hao. Sadam Mubale, Sauti ya Amerika, Kampala.
Naitwa Mary Mgawe, tuonane kesho.